Kila mwaka inapofika tarehe 17 ya mwezi wa 5, dunia inaadhimisha siku ya shinikizo la damu duniani.
Kwa hali halisi kwa Tanzania, hali ya shinikizo la damu inaongezeka kulinganisha na miaka ya nyuma. Kwa Jakaya, wagonjwa ambao wanatufikia pale karibu 70% ni wana shinikizo la damu. Shida imekuwa kubwa sana. Namba moja inayosababisha ni ulaji usio mzuri. Ukiangalia kila mahali kuna chipsi zinaliwa kwa bidii, chipsi mayai, lakini pia unaangalia vinywaji ambao vina sukari kwa wingi kama soda na vyakula vingine kama rambaramba. Unakuta ukishakula vyakula kama vile, matokeo yake unakuwa katika hatarishi ya kupata.
Taasisi ya saratani ya Ocean Road imebaini ongezeko la wagonjwa wa saratani ambao mkoa wa Dar es Salaam umetajwa kuongoza.
Watu wengi leo tunalia, twateseka na magonjwa mazito.
Vidonda vya tumbo vyawatesa wengi, magonjwa ya moyo yazidi
na kisukari,
kansa nayo inaua wengi,
na kisukari,
kansa nayo inaua wengi.
Watu wengi leo tunalia, twateseka na magonjwa mazito.
Vidonda vya tumbo vyawatesa wengi, magonjwa ya moyo yazidi
na kisukari,
kansa nayo inaua wengi,
na kisukari,
kansa nayo inaua wengi. Lakini ujumbe wa tumaini umekuja leo, tule vyakula vile vya asili viletavyo virutubisho, matunda, nafaka ni chakula pia ni dawa, na mboga za majani. Tule tunywe kwa mpango wa Mungu, tule tunywe kwa mpango wa Mungu. Lakini ujumbe wa tumaini umekuja leo, tule vyakula vile vya asili viletavyo virutubisho, matunda, nafaka ni chakula pia ni dawa, na mboga za majani. Tule tunywe kwa mpango wa Mungu, tule tunywe kwa mpango wa Mungu.
Wengi twapenda chipsi, mayai na soda, vyakula vya viwandani, kuku wa kizungu.
Nyama nazo si salama, hivyo vyaletayo magonjwa mazito.
ya wanyama
Tuachane navyo ili
na mafuta ya wanyama,
tuachane navyo ili tupone.
Wengi twapenda chipsi, mayai na soda, vyakula vya viwandani, kuku wa kizungu.
Nyama nazo si salama, hivyo vyaletayo magonjwa mazito.
mafuta ya wanyama
Tuachane navyo ili
na mafuta ya wanyama,
tuachane navyo ili tupone. Lakini ujumbe wa tumaini umekuja leo, tule vyakula vile vya asili viletavyo virutubisho, Matunda, nafaka ni chakula pia ni dawa, na mboga za majani. Tule tunywe kwa mpango wa Mungu. Tule tunywe kwa mpango wa Mungu. Lakini ujumbe wa tumaini umekuja leo. Tule vyakula vile vya asili viletavyo virutubisho, matunda, nafaka ni chakula pia ni dawa, na mboga za majani. Tule tunywe kwa mpango wa Mungu. Tule tunywe kwa mpango wa Mungu.
Tayari.